Pointi ya msingi. Kwenye ile statement inasema kesi ilifunguliwa 2014, ndio kesi ilipoanza kufunguliwa na 2023 wewe ukawa umeshinda pamoja na wenzako. Sababu za kuipeleka kwenda kufungua kesi mahakamani ilikuwa ni ipi? Na je, wewe ni kweli ulishtaki bodi ya kurugenzi hii ya wadhamini hii ya sasa hivi ambayo iko chini ya Mama Karume na wenzake, ama hutaki uongozi wa Engineer Hersi Said, ama nini kilikuwa kikiendelea baina hapa kutoka 2014 ambapo ulienda kushtaki kesi yako na mpaka leo?
Sadat. Labda kuna kitu kimoja nikizungumzie kwa mapana tu. Inawezekana hii sasa ulolitia wewe sasa hivi hili inawezekana wale ndio maana wanakuja juu sana, eh? Wanajua labda sisi tumewashtaki waheshimiwa akina Mkuchika, akina Mwigulu Nchemba, akina nini, ushaelewa eh? Kwa sababu wale ndio wadhamini wao. Sisi tumewashtaki wadhamini wetu sisi wa katiba ya 68. Sio wale. Sawa?
Ndio walikuwa kina nani sasa 68 na wadhamini mliowashtaki?
Wadhamini wa katiba ya 68 kwanza kabisa alikuwa aliyekuwa mwenyekiti wa Yanga Mangala Tabu Mangala. Sawa eh? Wa pili alikuwa Mzee Ramadhani Maulidi. Wawili tu walikuwa. Bahati mbaya ilikuwa imepatikana, mmoja amefariki, akabaki Mzee Ramadhani Maulidi. Mzee Ramadhani Maulidi ndio Yanga tushajigawa na Pani Afrika. Mzee Tabu Mangala kaenda kufia akiwa yuko Pani Afrika. Sawa? Ramadhani Maulidi yuko Yanga, lakini sasa umri umekwenda. Tunatafuta mambo mengi pale ya Yanga, eh? Tutajengaje majengo? Tupate wafadhili watujengee nini? Utajengaje wakati wenye haraka huna? Elewa bwana? Nani tutampata? Tukachukuliwa na watu. Mzee Ramadhani Maulidi sisi tulikuwa tumfahamu. Mdhamini wa Yanga yuko Bagamoyo, twendeni. Tukampata ule mzee usiku. Ule mzee ni mzee mpaka kiasi kwamba ukimtizama usoni ana miwani ile lenzi kali. Sio, yani unalia wewe. Yeye ukimwangalia macho yako yanatoka machozi, lenzi imekuwa kali inakuumiza wewe. Watoto wake wakamtoa, tukakaa tukazungumza naye tukiwa na marehemu Mzee Juma Mwambelo. Sawa bwana? Tukazungumza naye bwana, hapa palipofikia Yanga inataka kwenda katika maendeleo. Jengo lile la Mafia tia maji tia maji liko pale. Wapangaji wanaopanga hawaeleweki.
Mwaka gani huo?
Ni 2010, 2008 nadhani. 2008. Unaona bwana? Tia maji tia maji. Akasema jamani, mimi sasa hivi nimekuwa mzee. Sawa? Nahitaji kukabidhi nyaraka za Yanga. Lakini siwezi kukabidhini hivi mlivyo. Sawa? Njooni kesho mje mapema twende nikakukabidhini hizi mali mahakamani. Sawa bwana? Yule mzee kwenda kukabidhi mali mahakamani na kuwapa kwamba na madaraka yangu mimi sasa hivi awe nayo Mzee Juma Mwambelo. Yani yule kawa mdhamini kupitia njia ya mahakama. Trustee. Sawa bwana? Na alikuwa mdhamini mkubwa. Sasa mdhamini yeye yuko peke yake. Lita wamesemaje, wewe huwezi kukaa peke yako. Hapa inatakiwa angalau mwanzie watatu au watano. Mwambelo kaleta kikao kwetu sisi, jamani tuko hapa sawa, tufanye mkutano kwa wanachama. Sawa bwana, ili tuteue watu wawili wa udhamini. Kikao kimefanyika star pale piko kui hapa inakuwa Sunlight ile, Starlight Cinema pale. Tukapata ukumbi pale, tukafanya kikao, tukateua watu wawili. Sawa? Ramadhani mzee nani huyu? Juma Kambi. Sawa? Mzee Juma Kambi kakangu na Mdogo wangu Mohamed Abedi Mohamed wamsaidie mzee Juma Mwambelo, sawa, katika bodi ya wadhamini mpaka pale tutakapopata uchaguzi wa Yanga kupitia katiba hii.
Ya mwaka 2010.
Kupitia katiba ya 2011, sawa eh? Kesi imeendelea kule mahakamani kwa shtaki viongozi kipindi kile walikuwa wamekaa madarakani ni nani, viongozi gani? Ni Madega. Kwamba hii katiba ya 2010 sio halali. Madega, katiba halali ni hii, katiba ni hii.
Haimtambui Madega.
Ule ndaji tena kuanzisha katiba hii kutoka ya 2000 na 2000 na ngapi na
10.
10, itakiwa hapa nafasi yake shika 2011. Yani ilikuwa kuna hii ya nyuma ya 92. Toka 92 itakiwa shika nafasi katiba hii ya 2011. Sisi tunatoka kwenye mwafaka, wewe tena unabadilisha katiba. Wakati swala la kubadilisha katiba ilikuwa tukae chini wote tubadilishe. Wewe badilisha kimya kimya, hii sio halali. Mwambelo akakimbilia mahakamani. Kafungua kesi. Kesi akashinda. Sio bwana? Klabu inatakiwa ufanyike uchaguzi na msimamizi mkuu ambaye atahakiki ule uchaguzi ni Lita. Kapewa mamlaka na mahakama. Umeelewa bwana eh? Kuja pale klabu Madega hataki kutoka. Na hataki kutoka, tayari kashashikiliwa na mdhamini marehemu Yusufu. Sawa?
8, 19.
Likawa sasa kijimgogoro kidogo kinataka kutokeza pale kati. Upepo tukauzima sisi wenyewe. Wacha wamalize. Kwa sababu hukumu inapotoka mahakamani haifi ndani ya zaidi ya miaka 11. Miaka ipo. Shida bwana. Sasa tutumie sheria gani? Madega anamaliza mkataba, anamaliza miaka yake. Twende basi ya michezo.
BMT.
Tukaenda BMT tukapeleka ile hukumu yetu nini. BMT wakawa na relay. Uzembe wa vyombo vya serikali ndio huo. Unaona bwana, unaegemea kwa mtu mwenye hela. Unaelewa? Mtu mwenye hela wao ndio wanamuona huyu ana haki.
Ana haki.
Wewe ulikuwa umepata haki, huna haki. Kwa hiyo Mwambelo alishindwa kuipata ile haki kupitia vyombo hivi vya soka. Marehemu no. Nani, Waziri Mwakyembe hili analijua kipindi kile, waziri wa michezo. Unaona? Marehemu Magufuli yuko madarakani, akawa analifahamu hili. Lakini kwake alikuwa halijamfikia kule juu, watu walikuwa wanataka kumpelekea. Maana wewe kwa amenyoka yuko hivi. Yeye angepelekea watu yule. Yule angekwambia weka pale huo mpira uchezwe. Watu wakawa wanalizuia hapa chini. Nyumba nyeupe hiyo. Watu nyumba nyeupe kule kwa wanalizuia lile chini. Katika kuzuia wakatoa kadi ambao kadi zile za Yanga zilihusisha benki ya Posta na CRDB benki. Unaona bwana? Sisi baada ya kuziona tukaambia hizi kadi sio halali. Hazikutolewa na Yanga, wale ni watu wa benki, wale sio viongozi wa Yanga. Katiba yetu inasema kadi zinatolewa chini ya uongozi wa mwenyekiti na katibu, na ndio hao wanakuwa signature katika kadi. Shida bwana, serikali imeingia na jambo lake. Unajua serikali ikiingia na jambo lake basi kukubali, kukubali. Mara waziri wa michezo Mwakyembe kashuka mpaka Dar es Salaam. Sawa, mahakama ikanyoshewa mkono. Sawa, sisi tumefungua kesi ya kuzipinga zile kadi. Hebu zitizame hizo kadi nyuma zinazungumzaje? Maelezo ya kadi nakwambia. Kadi hii mali ya benki ya Posta. Sawa? Itakapopotea piga ripoti polisi, rudi benki. Tukamwambia hii sio mali ya Yanga. Kadi ya Yanga ni hizi. Hizi kadi ndio zilikuwa zimeleta ubovu wote, yani ubovu wote wa Yanga umetokea katika kadi hizi. Kuna watu ovyo ovyo hao wanasema kama alivyosema Ally Kamwe kwamba sisi ni ovyo, na watu ovyo ovyo wameingia kutokana na kadi hizi. Sawa? Serikali hiyo imeingilia kati, imezishikilia zile kadi. Na izungumzia hapa serikali ya Muungano ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imezishikilia haramu Kuwa halali.
Jamhuri.
Akachukuliwa Msolwa akapewa ile kadi.
Mwenyekiti.
Msolwa aingie katika kinyang'anyiro cha uchaguzi.
Wakati nyinyi bado mnapinga utawala wa Madega
Wa Madega, unaona bwana Na katiba pamoja na zile kadi.
na katiba
Wale wakamchukua Msolwa wakamweka pale.
Katika sinu kwa jeshi.
Kesi yetu si ya jeshi. Msolwa kapitishwa kawa mwenyekiti. Haramu ile.
Kwa pia katiba imtambui tena Msola.
Haramu ile, ili katiba yetu hamtambui Msolwa, ni haramu ile.
Kwa katiba imtambui Madega, imtambui Msola.
Msolwa. Mzee bwana, ikaja Msolwa huyo huyo anaondoka madarakani, kaondoka kininja.
Dax ulikwisha?
Haujaisha muda wake. Yale mapinduzi baridi. Sawa, Engineer Hersi kaingia katika mapinduzi baridi ndani ya Yanga.
Engineer kampindua.
Hii katiba ndio iloleta mapinduzi baridi ndani ya Yanga.
Ripoti ya chini.
Bila Yanga wenyewe kujijua kwamba sasa hivi wanaingia katika sehemu ambayo sio. Sawa bwana?
Kwa maana hiyo engineer kampindua Mshindo Msolla.
Sababu ilivyotengenezwa katiba hii, Mshindo hakutakiwa kukaa. Kaitumikia Yanga miaka miwili. Kuna katiba mpya, wewe unatakiwa uondoke. Kama itawezekana wewe gombea. Sawa? Msolwa yuko katika jitihada za kutaka tena kurudi tena madarakani kupitia katiba hii.
Hii katiba mwaka gani?
Hii ya 2000 ndio hii ambayo anaongozea nani huyo Engineer Hersi 2020, si ndio bwana?
2020. Kwa hiyo Msola akataka kurudi tena madarakani.
Akataka kurudi tena madarakani.
Na katiba hii mliipitisha bila tatizo lolote.
Hii haikupitishwa. Sawa? Hii haikupitishwa. Tunazungumza, tumekwenda katika mkutano pale Yemen. Sawa? Nisomee hiki kipengele cha 20 kinasemaje?
Kipengele cha 20.
Hiki hapa ambacho kinaanzia hapa juu.
Mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji wa klabu ya Young Africans na mapendekezo ya marekebisho ya katiba. Mapendekezo.
Mapendekezo.
Kwa hiyo kwenye kupendekeza
Sikutoa mimi. Hii wao wenyewe wanachama wote wamepewa.
Ngoja narudie kuwasoma.
Sio bwana?
Kipengele namba 20 kinasema mabadiliko ya mfumo ya uwekezaji ya uendeshaji wa klabu ya Yanga na mapendekezo ya maboresho ya katiba. Kwa maana katiba ilikuwepo, kilichokuwa kinafanyika ni marekebisho na mapendekezo.
Marekebisho.
Sasa mapendekezo kuna kukubaliwa na kukataliwa.
Uko right. Sio bwana?
Wewe engineer, nyinyi hamkumpitisha kupitia katiba hiyo.
Sisi ndio maana sisi tukaganda katika katiba yetu. Baada ya kuiona hivi tu ikajanja ishaanguka pale katika ukumbi wa Yemen, tena mbele ya rais mstaafu, unaona bwana?
Yusuf Manji.
Yusuf Manji yuko pale. Yeye alikuwa kama ni mgeni tu kaja, lakini mwenyewe mwenye mkutano wake ambaye mwalikwa ni mheshimiwa rais mstaafu. Sawa? Na alizungumza, sio kila kitu pale mnaitikia ndio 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 ndio, hapana. Kama kuna neno ambalo mnaliona kwamba limekaa vibaya, basi lizungumze ndani ya ukumbi huu.